Haikuishia kwenye kusifiwa tu kwamba pengine labda yeye ndiye ambaye amekuwa ni mchezaji bora wa muda wote katika upande wa soka kwa duniani kutokana na rekodi mbalimbali ambazo amekwisha kuzifanya. Namzungumzia Lionel Messi. Sasa taarifa ambazo bado tunaendelea kuzifuatilia zinasema kwamba taifa la Argentina linafikiria kuweza kuweka sura yake katika noti za taifa hilo, na hiyo ni mara baada ya mshindi huyo wa mara saba wa Ballon d'Or kuiongoza timu yake ya taifa la Argentina kutwaa kombe la dunia kwa mwaka 2022. Kwa mujibu wa gazeti la El Financiero, maafisa wa bodi ya usimamizi wa fedha katika taifa la Argentina wanatafuta njia za kuuenzi ushindi wa kihistoria wa kombe la dunia katika taifa hilo ambalo waliupata katika nchi ya Qatar. Kuweka picha yenye sura ya Messi akiwa na kombe la dunia kwenye noti za nchi hiyo inatajwa kuwa ni chaguo bora zaidi, kwani tarakimu huanza na 10 ambayo ni namba ya jezi inayovaliwa na mchezaji huyo Lionel Messi. Nyuma ya noti hiyo imependekezwa kuwa kutawekwa jina linalotamkika kama La Scaloneta ambalo ni jina la utani la kocha wa Argentina Lionel Scaloni. Hii itakuwa na lengo la kuheshimu mafanikio ya kocha huyo aliyeongoza timu ya taifa hilo kushinda Copa America katika mwaka 2021 dhidi ya taifa la Italia na pia ushindi wa kombe la dunia mwaka 2022 dhidi ya taifa la Ufaransa katika taifa la Qatar. Benki Kuu ya Argentina ilianzisha sarafu ya kibiashara kuadhimisha ushindi wa kwanza wa kombe la dunia mwaka 1978. Pengine hiki kitakuwa sasa ni kitu cha kipekee zaidi na cha heshima zaidi kwake Lionel Messi, lakini pia kocha wa timu ya taifa hilo la Argentina.